Hapo
Sio za bidhaa zile swaga mauzo, ushaona. Kwa hiyo namna kama hivyo. Kwa hiyo timu ambazo mara nyingi zinaingia kwenye mashindano haya inakuwa na sadifu na vile wao walivyo na maskani zao zilivyo.
Sawa, lakini pia tukiondoka katika historia hiyo, katika stori hiyo tukiondoka, ambapo jana tumeona kuna mtu ametandikwa tano mkono
Ndio. Ala, kuna mtu kwa tano jana.
mkono kiganjani, sala, nguzo za Kiislamu.
Ni tano. Ya kwanza.
Yaani kuna mtu ndo amepigwa hizo kusimamisha swala.
Pili.
Hatupo dini hapa.
Jana bana watu wametandikwa kweli.
Jana watu wametandikwa.
Na ni mchezo wa pili Yanga anashinda 5 na wako kileleni hivi sasa. Wanafikisha alama 6 bila shaka na magoli 10, hajaruhusu bao.
6 na magoli 10.
Hivi Farafa, hivi Yanga kushinda hizi tano tusimamie kwa pale pale, je, wamepata timu ambayo ni dhaifu kwao ama wanaonyesha ule ubora wao, wana ubora zaidi?
Unajua kwenye nyakati za hivi karibuni timu yote ikimaliza kucheza mechi na Young Africa itaongezewa jina mbeleni. Kama ni KMC itaitwa KMC mbovu.
Ndio.
Kama JKT itaitwa JKT mbovu. Hii mimi naona ni kama ku disrespect ubora walionao Young Africa. Kweli ni kwamba Young Africa chini ya mwalimu Miguel Angel Gamondi imekuwa bora sana kwa namna ambavyo ametengeneza system nzuri ya kuweza kucheza. Ukijaribu kuangalia Young Africa wanacheza high pressing style, style ambayo alikuja nayo mwalimu wa Liverpool Jurgen Klopp wakati anajiunga na kikosi hicho.
Ndio.
Ni namna ambayo unahitaji mpira uwe katika umiliki wako kwa asilimia kubwa zaidi na umnyime mpinzani wakati ama fursa ya kufanya kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia wamefanikiwa kwenye hichi Young Africa na jinsi ambavyo wanacheza shape yao wakati wanahitaji kuanzisha mashambulizi, wanapofika eneo la katikati wachezaji wanakimbia sana, jambo ambalo linasababisha timu pinzani iweze kupanguka katika ile shape yao. Kama walitakiwa wakae kwenye 4-4-2, watalazimika kutoka katika hizo position kwa sababu wanatakiwa kukimbizana na wachezaji wa Young Africa ambao wanakwenda kwenye position zitakazoweza kuleta madhara. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wamefanikiwa, na kwenye eneo la kushambulia unapokuwa na timu ya namna hiyo, maanake mtu yoyote anaweza kuja kufunga. Hauhitaji kuwa na mshambuliaji kiongozi kama Young Africa wakati wa Fiston Mayele walikuwa wanalazimika kutengeneza shape ambayo mipira itakwenda kumfika Fiston Mayele aweze kuscore, lakini wakati huu tunaona kama magoli ambayo yamefungwa jana, amefunga Attohoula Yao, amefunga Maxi, amefunga Aziz Ki na Musonda.
Aziz Ki
Manake huo ndo mfululizo Young Africa, na mechi iliyopita amefunga kina Dickson Job na wengineo. Kwa hiyo kwangu mimi sitaki kuamini kwamba JKT na KMC ni mbovu kiasi hicho, kwa sababu zimecheza pia mechi za awali. JKT nakumbuka walipata ushindi mchezo wa kwanza, lakini KMC walitoka sare.
Ya, ndio.
Manake tayari ni timu ambazo zina uwezo, lakini zimekutana na timu bora zaidi ambayo walishindwa kufanya kitu mbele yao. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anakwenda kukutana na Young Africa anapaswa kujiandaa kisaikolojia, anakwenda kukutana na timu ambayo ina uhitaji wa mpira, ina uhitaji matokeo.
Mpira.
Na kwangu mimi naweza kusema kwa kiwango ambacho nimekiona katika kila mechi ambazo naziona za Young Africa, naweza kusema Young Africa anaingia uwanjani akiwa na ushindi wa asilimia 80, except mchezo ambao atakwenda kucheza na Simba, ni mchezo pekee ambao anaweka 50 kwa 50.
Ndio.
Lakini hizi timu nyingine bila kuzikosea heshima, ubora unajieleza. Young Africa mechi 2, alama 6, magoli 10 na wachezaji takriban maeneo yote wameweza kufunga magoli. Labda utamtoa eneo la goalkeeper tu ambaye yeye ana ile mipaka eneo lake la kucheza, lakini amefunga beki wa pembeni, amefunga beki wa kati, amefunga viungo, wamefunga washambuliaji. Hii ni timu bora ambayo mwalimu ambaye anakwenda kukutana nayo timu hii lazima awe na approach nzuri ya kuhakikisha anakwenda kuziba hayo makali yake na aweze kuwa na mpango wa kuweza kumfunga pia.
Kiufupi anachomaanisha Farafa, mimi nimemwelewa vizuri, ni kwamba timu yoyote ambayo inapangwa kwenda kucheza na Yanga kwa hivi sasa, kwa mujibu wa
haijafikia ule ukubwa wake, ubora wake.
yani kwa mujibu wa ubora wa Yanga, timu yoyote ambayo inaenda kukutana na Yanga, basi kuna namna fulani hivi ya kuvunjika moyo, kwa sababu kuna vitu vitatu wanakutana navyo. Kwanza wanateswa, wanafungwa, ushone, nafu wanaadhibiwa. Hivi vitu viwili vinaanza mwanzo, kuteswa na kuadhibiwa, nafu baadaye wanafungwa. Kwa sababu kama alivyosema nani Farafa, Yanga imeonekana kuwa bora hivi sasa.
Wamecheza michezo miwili, wameshinda michezo miwili, wana magoli 10, hajaruhusu mabao.
10
Kama hujaruhusu bao inamaanisha kwamba eneo la goalkeeping na eneo la safu ya ulinzi iko vizuri, exactly iko hivyo.
Sure. Yeah.
Na kama wamefunga mabao kuanzia 5 kwa kila mechi katika mechi mbili ambazo wameshinda, ni kwamba eneo safu ya viungo na safu ya ushambuliaji wako vizuri. Ukichanganisha yote ni kwamba Yanga iko vizuri kiujumla. Na ukitoka nje ya pitch, si kuna benchi la ufundi, yale ambayo yanaonyeshwa kwenye pitch yanafanywa na benchi la ufundi kabla ya kuanza kwa mchezo. Tuachane na NBC Premier League kwenye michezo hii miwili. Yanga ameenda kucheza michuano ile ya kimataifa.
Yeah.
Alishinda 2 kwanza,
Yeah, 2-2, mchezo wa pili akashinda 5-1.
akashinda 5-1. Moja nafikiri ilikuwa ni penalty.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona mpaka hivi sasa kwenye hizi mechi 4 tu ambazo amecheza ni takriban kuna mabao kama 18 Yanga ameshinda, yeye akiruhusu bao moja tu la mechi ya mkondo wa pili.
la kuweza kufungwa.
Kwa hiyo no doubt kwamba unapofanya kitu kizuri kinaonekana tu, na kuna wakati ule maalumu.
Kwa hiyo Farafa, taswira hii ya Yanga kuweza kufunga mabao mengi nataka iwafanye mashabiki wao ama waamini mashabiki wao kwamba Yanga waichukulie ni Yanga ambao msimu uliopita itakuwa ni ile ile ama itazidi ubora
No, kwangu mimi Yanga ya msimu ni bora zaidi ya msimu uliopita.
ya uliopita.
Japokuwa kuna mtu anaweza kulinganisha kwa mafanikio. Inawezekana timu ikawa bora na isifikie kwenye yale mafanikio kutokana na njia ambazo utazipitia kwenye huo msimu husika.
Sifikie. Sasa
Kwenye msimu uliopita Yanga utahitaja kama ni timu ambayo imefanikiwa zaidi kwa sababu imefika fainali ya CAF Confederation, imechukua ubingwa wa NBC, imechukua ubingwa wa shirikisho, imechukua ngao. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana kwa timu. Lakini inaweza kuwa timu bora, njia ambazo watakwenda kuzipitia kwenye msimu huu huenda zisifikie kwenye hayo mafanikio. Kwa hiyo kwangu mimi nataka kuamini kwamba Yanga ya msimu huu ni bora zaidi kuliko ya msimu uliopita, lakini watu wasije kuanalyze huu bora kulingana na hayo mafanikio ambayo yatakwenda kupatikana. Lakini Miguel Gamondi ameonyesha utofauti mkubwa wa Yanga. Watu walikuwa na wasiwasi kwenye namna ya eneo la kushambulia baada ya kuondoka mshambuliaji wao kiongozi Fiston Mayele, lakini unaona ni timu ambayo imefunga magoli mengi kama ambavyo umetoka kuzungumzia. Lakini angalia mechi zote ambazo wamezicheza Yanga Africa kwenye msimu huu. Michuano ya ngao hawajafungwa goli hata moja, lakini michuano ya hii klabu bingwa wameruhusu goli moja na kwenye ligi hawajaruhusu goli. Manake na hata ile goli ambalo walofungwa walikwenda kufungwa kwa set pieces, manake ni penalty. Kwa hiyo hii timu ambayo inakuaminisha kwamba penalty inaweza kuwa ni individual mistake ambayo imefanywa na mchezaji mmoja, lakini by system ambayo imetengenezwa ni timu ambayo ina shape nzuri kwenye kujilinda, kudominate game pamoja na kushambulia. Kwa hiyo mpaka hapa tu mimi nimetosheka, ama nataka kuamini kwamba Yanga kuna vitu vingi tutaviona mbeleni. Mwalimu ana muda mfupi tokea amejiunga, kwa hiyo inawezekana hajajua kwa 100% tabia za wachezaji, hajajua ubora wa wachezaji, lakini kuna vitu vingi vimeweza kubadilika kwa muda mfupi. Miongoni mwao mtu kama Stephane Aziz Ki kwenye msimu uliopita alizungumzwa kwamba ni mchezaji ambaye failure kwa namna ambavyo vile alivyotarajiwa na kitu ambacho amekuja kukiachieve kwenye Yanga Africa ni tofauti kabisa. Lakini ukiangalia msimu huu Stefan amefunga karibia michuano yote ambayo amecheza. Amefunga ngao, amefunga Champions League na amefunga kwenye mechi za NBC. Kwa hiyo huu ni ubora ambao unaanza kuonekana kwa taratibu kwenye kikosi cha Yanga Africa. Na mpaka hapa mimi nataka kuamini kwamba tayari Mwalimu Gamondi ana vitu vingi ambavyo tutavishuhudia kwa Yanga Africa.
Mimi nafikiri naungana na Farafa kwa alichokizungumza, lakini for my side bado ni mapema sana kutafsiri msimu mzima namna utavyokuwa, licha ya kwamba kuna baadhi ya alama na point na baadhi ya vitu vinanipelekea kusema kwamba Yanga kwa sasa wako vizuri, kwa sababu kutokana na vitu ambavyo naviona.
Farafa, msimu mzima
Of course kuna uwekezaji mkubwa ambao umefanywa, na kwenye hizi gemu 4 ambazo zimechezwa kimataifa pamoja na NBC zinatupa taswira kwamba msimu kama utaendelea hivi, basi Yanga inawezekana kwenye mafanikio inawezekana tukakuta vitu vikubwa zaidi.
zaidi kulikoni hata vile vile ambapo msimu ambao umepita
Na nimesikia alivyosema nani Farafa, amesema kitu kizuri sana na watu wanapaswa kukizingatia. Unawezekana ukawa na timu nzuri lakini msimu kwako usiwe bora.
usiwe bora.
Ya, kwa sababu unaweza ukacheza na
Mfano hivi Pizarro, hichi ambacho kimetokea kwenye huu msimu kwenye yale michuano ya ngao, Simba ndo ambayo imechukua ile taji la ngao.
Ndio.
Lakini ukiwasikiliza mashabiki wa Simba hawana furaha kuliko mashabiki wa Yanga.
Namna ambavyo hizi timu zimecheza, mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba timu yetu ilikuwa bora, lakini hatukuwa kwenye wakati mzuri wa kushinda ile taji, na bado wanaamini kwamba tutafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ubora na mafanikio vilijitenganisha. Simba haikuwa bora ambayo imecheza dakika 180 bila kufunga goli. Wamepata ubingwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini ndio timu ambayo imefanikiwa kwa sababu imeshinda taji. Yanga ambayo ilikuwa bora haijaruhusu goli na imefunga magoli, haikuweza kushinda taji. Kwa hiyo ubora sometimes unaweza kutofautiana na mafanikio, ingawa sio mara nyingi sana, na ndio maana ili uweze kufika kwenye mafanikio unahitaji kuwa bora.
Unajua Farafa, nitaka nigusie kitu kimoja, lakini pia utupe tafsiri pana kabisa. Nimegundua kitu kimoja kwenye michezo ambayo nimeangalia Yanga. Kama bado kocha Gamondi hajapata kile kikosi first 11 ambayo yeye anaihitaji ile permanent ya uhakika, nimemwona kama anafanya rotation. Mfano unawezekana Aziz Ki mechi ambayo imepita amefanya vizuri, ameperform vizuri, ametoa assist mpaka ameshinda, lakini mechi ijayo asianze. Kipindi cha pili dakika 55, dakika 60 anakuja kuingizwa.
Kuingia.
Lakini pia inawezekana kuna beki yao yule
Yeah. Mechi iliyopita hajacheza.
hajacheza.
Amecheza Kibwana Shomari.
Sasa ukiacha hiyo zile za kimataifa ameonekana kudominate mpira, kufanya vizuri, lakini mechi ambayo watu wametarajia kwamba ataanza na atafanya vizuri, kocha amemweka benchi, kama vile anafanya rotation ya kutafuta nani bora, na pia hajamuhakikishia mtu namba.
Unajua tafsiri ya kuwa na kikosi kipana sio kama utakwenda kuwa na idadi ya wachezaji zaidi ya timu nyingine. Nadhani timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu zina idadi sawa ya wachezaji ambayo nadhani ni 27 kwa NBC. Lakini vipi tutasema kwamba timu hii ina kikosi kipana? Ni kuwa na quality za wachezaji ambao wanaweza kukupa kile ambacho unakihitaji. Huko nyuma tulikuwa tunaamini kwamba the winning team never change, kwamba timu ya ushindi haiwezi kubadilika. Lakini makocha wa modern ambao wamekuja kwenye hizi nyakati wanakuambia kwamba hauhitaji kuwa na first 11 kwenye timu yako, bali unahitaji kuwa na quality ambazo zitakwenda kutumika kulingana na uhitaji wa mechi. Mfano, unakwenda kucheza mechi na timu ambayo unaamini kwamba, mfano Yanga inakwenda kucheza na timu ambayo inashika nafasi ya 16 kwenye ligi. Maana yake wewe hata ule mfumo wako wa kucheza utahitaji kubadilika. Unatakiwa kuingia pale ukiwa wewe ni first team uwanjani, uhakikishe kwamba una press kwa nguvu, unafanya mashambulizi ya kushtukiza ili kuweza kuifunga ile timu kwa haraka sana, ili usije kuingiza mchezoni, kwa sababu kadri dakika zinavyoenda ukiwa unachelewa kupata matokeo, timu inaweza kuamini na kuadapt yale mazingira ya mchezo na baadaye ukaja ukapata wakati mgumu. Kwa hiyo maana yake unapokutana na timu ya namna hiyo, hautahitaji kuwa na midfield wawili wa kuzuia, utahitaji kuwa na midfield mmoja, labda hautahitaji kuwa na beki ile wachezaji wanne wakipanga backline, utahitaji mabeki watatu. Maanake utakwenda kubadilisha mfumo kulingana na ile timu ambayo unakwenda kukutana nayo ili uweze kuiadhibu. Lakini sasa na kocha mzuri always si yule ambaye anakwenda kusema hii ndio first 11 yangu, kwa sababu itakuwa tayari umetoa homework kwa timu pinzani, uende kuzisoma kisha wazifanyie kazi.
Farafa, tumepata kuona kwamba Yanga wamefungiwa kufanya usajili. FIFA imewafungia kufanya usajili nje kwa wachezaji wa nje, lakini TFF imewafungia kufanya usajili wa ndani.
Usajili wa ndani, yeah.
Hii labda itashusha hadhi gani kwa Yanga kwa sababu wameshindwa kumlipa Bigirimana?
Ya, kwanza Yanga wanakutana na kadhia hiyo mara ya pili kwenye huu mwaka. Walikutana nayo mwanzoni kabisa na kocha wao Luc Eymael ambaye aliondoka.
Yeah. Na ikapelekea hivyo hivyo fungiwa.
Walitakiwa kumlipa kwenye siku walitakiwa kumlipa kwenye siku 45, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo hii kiasi fulani inapunguza uaminifu kwa wachezaji pamoja na watu wengine professional ambao labda wangeweza kuhitaji kufanya nao kazi Yanga Africa, kwa sababu wanapopitia rekodi zako wakiona kwamba uliweza kukubaliana na mchezaji fulani kwamba umlipe paundi milioni 100, lakini ukaja ukamlipa labda paundi 20, manake baadaye mpaka mkafikishana huko kafu na mambo mengine FIFA, mtu anaamini kwamba si sehemu salama kwangu mimi kwenda kufanya kazi, huenda mimi baada ya kufika pale maslahi yangu nisiweze kulipwa. Lakini hii Yanga Africa naona pia inakwenda kuharibu image yao kwenye hizi nyakati ambazo inaonekana kuwa inafanya vizuri, labda pia kuweza kufukuza fursa za wadhamini ambao watahitaji kuwekeza kwenye kikosi cha Yanga Africa endapo wakiona kwamba Viongozi wa hii taasisi sio waaminifu, manake wameweza kukumbwa na kadhia tofauti tofauti.
Ndio.
Manake mtu hatakuwa tayari kuwekeza fedha yake kwenye sehemu ambayo inaonekana ina matatizo.
Kabisa.
Manake labda unaniambia mimi ukiwekeza milioni 100 itakwenda kutumika sehemu 1 2 3, lakini wewe unaonekana rekodi zako uliahidi kitu chingine na matumizi yamekwenda kuwa tofauti na vile ambavyo umeahidi. Kwa hiyo sio kitu kizuri, hasa kwenye wakati huu ambao Yanga inaonekana kukua kwa kasi, inaonekana kukua kwa kasi, inafanya vizuri.
Hata kwa klabu kubwa pia
Nadhani ni vitu ambavyo walitakiwa kuvifanya kwa weledi, lakini kati ya kitu ambacho kinasababisha zaidi timu zetu kuweza kuingia mikenge ya kupata wachezaji kama hawa ambao baadaye wanakuja kupata kosti kubwa, nadhani ni timu zetu kukosa falsafa na ile kamati nzuri ya kuweza kufanya usajili, kwa sababu unapokuwa na kamati nzuri ya usajili ambayo inajua falsafa ya timu yetu, manake inakuwa rahisi kwenda sokoni kumsajili mchezaji ambaye anaendana na falsafa yako. Mfano timu kama Brighton always tunaiona haifeli kwenye usajili. Kwenye msimu wanatoa wachezaji 4, 5, 6 wanaenda timu kubwa, lakini bado na wao wanaingiza maingizo mapya na bado wanakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vilabu vyetu vinatakiwa kuongeza umakini, vinatakiwa kuweza kuwapa watu ambao wana professionals za kufanya hizi kazi ili waweze kujiepusha na changamoto kama hizo.
sio mnamjaribu mtu ashafika kwenye timu. Sababu nimefuatilia hiyo taarifa ni kwamba Yanga walimchukua ule mchezaji wakati tayari wameshampa mkataba na watampa pengine milioni 180, mwanzo wakatoa 30 kwanza.
Yeah. Yeah.
Unaona kuna milioni 100 na kitu hivi. Kwanza alitoa 50. Kwa hiyo kulikuwa kuna 130 bado hajapewa. Lakini sasa wakaja wakamuondosha kwenye system ya usajili bila yeye mwenyewe kujua.
Kujua.
Unaona? Sasa kama kuna baadhi ya vitu watu wajiridhishe kabla ya yule mchezaji kumchukua. Lakini pia hata TFF nafikiri walipelekewa ile taarifa awali. Hapa hivi karibuni miezi ya nyuma kama mnakumbuka ile taarifa ilikuwepo TFF.
Ndio.
Sasa TFF wanapokuja wakasema kwamba bwana, mpaka hivi sasa FIFA imewafungia na sisi tunawafungia usajili wachezaji wa ndani.
Na sisi tunawafungia.
TFF walihusika kwenye ile sakata kabla halijafika FIFA, kwa sababu yule Bigirimana ilivyo kwanza alipeleka proposal, malalamiko yake TFF yakashindwa kusikiliza, kufika FIFA, FIFA akashinda kesi, ndio lile linavyokuja hivi sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kama Bigirimana alitoka moja kwa moja akasema tenda juu chini wasinisumbue, mimi naenda kwa bosi moja kwa moja. Bosi moja kwa moja akashusha yale maagizo. Sasa yeye sasa TFF kama anajitia ndizini hivi wakati sio utumbo.
Unajua kwanza makosa mawili maana yake hayaendi kuhalalisha kosa lililofanyika mwanzo. Ikiwa Yanga Africa walifanya makosa na TFF wamefanya makosa, bado hakuna engo ambayo unaweza ukawalaumu TFF, kwa sababu baada ya kupokea maelekezo kutoka shirikisho la soka ulimwenguni, TFF lazima wanatakiwa kutekeleza whatever kama wao walikuwa ni source ya kufanyika makosa huko nyuma, lakini kama na wao watashindwa kutekeleza maelekezo ambayo wamepewa na FIFA, manake haitoishia kufungiwa kwa Yanga, manake itakwenda kufungiwa na TFF. Inawezekana wasipate ruzuku zao baada ya kuona kwamba sisi hii najua ni story nataka kufanya na vipi. Ni kama vile wewe unakaa kwenu, baba anaingia ndani saa 2 usiku, wewe unaingia ndani saa 6 usiku.
Uone saa 4.
Maana hivyo vitu havi make sense. Maana mimi kama ndo labda uwe una sababu
Itategemea na majukumu
Na sababu maalum.
maalumu ambayo wewe mzee wako anayatambua.
itategemea, mbona hivyo vitu vya kawaida.
Hayo mzee anatakiwa kuyatambua. Hiyo inatakiwa hiyo ni sababu maalum. Lakini huna sababu za msingi, umekaa tu nje, maana hiyo kitu sio sawa.
Na haiwezekani mtu ufike saa 6 huna sababu ya msingi. Mfano mzee no.
Inawezekana.
Hiyo utakuwa yani ni kijana sijui kijana wa aina
Sasa
Kijana wa hovyo.
gani wewe.
kinachotaka kutokea kwa TFF manake kama wao wangepuzia ingebaki kwamba FIFA wamedili na Yanga Africa, manake TFF pia wangeingia hatiani, kwa sababu daraja la kuifika Yanga Africa ni TFF. Manake maagizo ambayo yanatolewa na FIFA lazima TFF nao wayafanyie kazi. Sasa TFF wao hawawezi kuwazuia Yanga wasifanye usajili wa kimataifa, yani kwenda kule nje. Wao watalimit kupitia kanuni zao ambazo zinaeleza kwamba tunahitaji wachezaji 12 wa kigeni ndio watumike katika msimu husika, na wote ambao watakwenda kutumika ikiwezekana kuanza kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo baada ya kuona wao wamefungiwa kule FIFA, na wao wanakwenda kuwafungia kwenye yale mamlaka yao, kwa sababu mamlaka ya TFF yanaishia wapi? Tanzania.
Tanzania.
Lakini mamlaka ya CAF na FIFA yanatoka nje ya Tanzania. Tanzania inapopata maelekezo kutoka kwa mwanachama yake yoyote, lazima na wao wafanyie kazi na wayaongeze uzito ili yasiende kuharibu image yao, lakini pia wao wanatetea mkate wao. Kama wao watashindwa kuwasupport FIFA, maana
Lakini wanatakiwa watekeleze majukumu yao mwanzo.
Kwa sababu kabla ya kufika FIFA
Usisubiri fulani ndo amefanya. Mpaka yeye nimefika FIFA.
kwa sababu mfano hii ilivyo, hakwenda FIFA, ameanza TFF.
Kabla Bigirimana hakwenda FIFA, ameanza TFF
Kwa sababu hii ni sasa mimi nimemletea huyu malalamiko yangu, huyu kanipuuza mimi. Sawa, nilipoona mimi kanipuuza, itabidi niende juu ya huyu. Shanifahamu malalamiko yangu unafikiri huyu sura yake inaweka wapi? Ndio maana nikakwambia TFF kama wanafanya kitu ambacho wao walitakiwa kukisolve mwanzo, na hapo sasa hivi unasema nimewafungia mimi kusajili usajili wa ndani.
Sio
wa ndani.
Pizarro, sio kama nawatetea TFF, ndio maana nikakwambia makosa mawili hayahalalishi kosa lolote. Kama TFF walipelekewa taarifa mwanzo, manake hii pia inatakiwa kuwa na uthibitisho. Inawezekana mchezaji yeye hakufuata utaratibu ambao unatakiwa. Sasa kama walipelekewa mwanzo TFF na wao wakaiweka kapuni, manake wao wataingia hatiani. Lakini sasa wakati huu ambapo yamekuja maelekezo kutoka juu, manake wote wanatakiwa kupita kwenye laini moja, kuanzia FIFA inashuka kafu, inakuja TFF, inakuja kwa klabu. Kwa manake na hivyo hivyo yanatoka kuanzia chini, kama ambavyo amesema Gael Bigirimana ameyafanya kwamba yeye alitoka kwa alienda kwa shirikisho ambalo ni nchi husika, baada ya kuona hapo haijafanyiwa kazi akaenda ngazi za juu zaidi.
Ya juu ndio
Lakini kurudi inatakiwa kurudi hivi hivi kama ambavyo FIFA wanaifungia Yanga, haiwezi kufika kwa Yanga, lazima ipite kwa nani? TFF. Kwa hiyo na TFF lazima waonyeshe makali yao kwa nani? Yanga Africa, ambaye yeye huyu ni mshiriki wake ambaye pia ndio mlezi wa hivi vilabu. Kwa hiyo mimi naona TFF kuna namna wamepatia na kuna namna anaingia hatiani, lakini kwa hivi vilabu ambavyo vinakuwa vinahusika kwenye hizi changamoto wanapaswa kuwa weledi na wanatakiwa kuweza kujirekebisha, kwa sababu kama Yanga Africa watakwenda kuingia hatiani mara ya tatu, huenda akakutana na bani kubwa zaidi, kwa sababu hii ni mara ya pili wanaonekana kwamba wao wanapeleka kesi na wanashindwa. Manake unaonekana huo utaratibu upo kwenye management yao. Kwa hiyo watapoingia mara ya tatu, huenda sasa shirikisho likapeleka rungu kubwa zaidi kwa Yanga Africa.
Tukiondoka katika historia hiyo ya Yanga, tukiendelea pale katika historia nyingine ambapo tumeona JKT Queens, dada zetu wale ambapo New Generation waliondoka katika ile iliwashinda safari, lakini wamejitahidi kadri ya uwezo wao, kwa sababu kwa changamoto za safari walivyoondoka zao hapa nyumbani mpaka kufikia kule.
wako dimbani, iliwashinda safari, wamefurushwa kabisa.
Lakini TFF lakini JKT Queens wao wameweza kuipeperusha bendera ya Tanzania.
JKT Na wako fainali hivi sasa, na kipindi fainali imeanza saa 9 na hivi sasa ni kipindi cha pili.
Wako fainali hivi sasa saa 9
Sasa hivi watu wako mapumziko, wanacheza JKT Queens pamoja na CBE wale wa
CBC CBE.
CBE ya Ethiopia.
Ethiopia 0-0 mpaka hivi sasa unaweza kuona. Na wiki moja nyuma niliwaambia hapa, nafikiri alikuwa Tariki, nilimwambia kama fainali naiona hivi kati ya JKT Queens na hawa CBE ya Ethiopia, kwa sababu wanaonekana wako bora sana kwenye maeneo yote. Kwa hiyo hivi sasa ni mapumziko, tusubiri dakika 45 za kipindi cha pili itakuwaje, lakini hiyo ndo hali. JKT Queens yupo dimbani hivi sasa Njeru pale Uganda. Kwa sisi ambao tuliwahi kufika Uganda, kuna uwanja unaitwa Technical Njeru, yani uko nje, yani uko nje, yani vijana ni wapedasa, yani huo uko nje ya
Ndio.
Ndio.
Kampala pale. Ukifika Uganda kuna Kampala ni mji, sawa?
Ndio.
Huu uwanja uko Njeru, yani mfano kama hii mechi inachezwa Jambiani.
Kabisa.
Kwa sababu kuna kama dongo jekundu hivi kama ukiangalia pembeni, ni kituo ambacho FIFA ukiangalia pembeni unaona dongo jekundu le.
Jekundu.
Ni dongo jekundu kabisa. Yani kama unatoka hapa kama mnaenda kucheza donge vile.
FIFA au FUFA?
FUFA Technical Center.
Yeah.
Yani ni kituo ambacho FIFA walioingizia fedha Uganda ili kijengwe.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni kituo maalum ambacho kinatumika na kiko vizuri, kinatumika kwa ajili ya mechi mbalimbali, hata timu ya taifa national team wanakitumia sana.
Yeah.
Kama utaangalia unaona Wasila, kuna dongo jekundu pembeni kama unaliona. Kwa hiyo ndio kama hivyo, mbungi hivi sasa inaendelea.
Wapo pale vijana wetu.
Wapo vijana wetu wa JKT Queen na lolote linaweza likatokea kwenye fainali hiyo, kwa sababu kama nilivyokuambia ni JKT Queens wako vizuri, lakini pia hao kutoka Ethiopia wako vizuri.
JKT Queens.
Na leo wakati tunaingia hapa utoka ule mkeka wa timu ya taifa ya Twiga Stars ya Tanzania wanawake ambayo itaingia tarehe 17 nafikiri, tarehe 17 Septemba itaingia kambini.
Yeah. Septemba.
Nimeona kuna wachezaji wengi kutoka JKT Tanzania, kuna wachezaji takriban kama 8 hivi mpaka 7.
Kwa JKT.
Kwa Kwa hiyo unaweza kuona
Over like kama 16 nafikiri.
wanaweza kufika sahihi.
Yeah, 10 na kitu wachezaji kutoka JKT Queens.
Kwa hiyo unaweza ukaona mbali na sisi, hata wale ambao wamepewa jukumu la kutafuta timu ya taifa basi wanawaona kama wako bora.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nafikiri ile fainali tunashinda uhakika hiyo.
Uhakika.
Sasa timu ya taifa si inaitwa na kocha mkuu,
Farafa.
Yeah,
ambaye kocha mkuu wa timu za taifa wanawake ni Bakari Shime.
Shime, yeah.
Bakari Shime ni mshauri wa kikosi cha JKT Queens. Kwa hiyo yeye yupo na kikosi, anawafahamu asilimia kubwa ya wachezaji.
Anafahamu, kwa hiyo masaa 24 yupo nao huko wapo kucheza CECAFA.
Yeah. Kwa hiyo bado tuko mikono salama.
Sasa Farafa, nataka unifafanulie kiundani kabisa. Mechi hii unaionaje? Kwa sababu CBE kutokea pale Ethiopia ni timu ambayo ni ngumu kabisa.
Yeah.
Na unaizungumziaje kuhusiana na JKT Queens kuhusiana na mechi hii ya leo? Unadhani kuweza kutoboa kwa JKT Queens uwezekano huo utakuwepo?
Yeah, mimi naamini lolote linawezekana kutokea. Of course mchezo wa fainali unakuwa na testi yake tofauti na hatua nyingine ambazo umeweza kupitia. Kwa hiyo unapoona mpaka timu zimeweza kufika kwenye hatua ya fainali, kwanza kila timu inakuwa ina nidhamu na inamhofia mwenzake, kwa sababu tunajua njia ya kuweza kufika fainali manake hauwezi ukapigwa kura ili ufike fainali, manake unatakiwa kucheza, kupambana, na hizo njia ambazo umepitia wewe ndio ambazo umepitia mwenzako.
Kupambana ndio.
Inaweza kuwa kuna favor kwa namna moja kutokana na labda aina ya wapinzani ambao wanakutana nao timu A na timu B, lakini unapofika kwenye hatua ya fainali nadhani hutakiwi sana kuweza kuangalia hizo njia ambazo ameweza kupitia mwenzako. Cha msingi ni kuweza kuangalia mimi nakwenda kukutana na timu fulani, natakiwa kufanya kitu A, B, C ili niweze kuhakikisha nashinda mchezo huu. Kwa hiyo CBE na waheshimu, ni timu nzuri, timu bora ambayo imefanya vizuri kwenye soka kuanzia nchini kwao ambapo wamepata nafasi ya kuwakilisha taifa lao, lakini halikadhalika JKT Queens ambao wameshindwa ubingwa wa ligi ya wanawake Tanzania bara bila kupoteza mchezo wowote, licha kwamba kuna investment kubwa ambayo imefanywa na vilabu vikubwa kama Simba na Yanga, lakini wao wameweza kuwa bora, na hii inatokana na ukomavu wa kikosi chao. Tukumbuke hii ni timu ya mwanzo ambayo imeanzishwa kwa upande wa wanawake, lakini ndio timu ya mwanzo ambayo iliweza kushinda ubingwa back to back. Kwa hiyo nadhani rekodi yao inawabeba na kuhakikisha kwamba wana kitu cha kuweza kukifanya kwenye michuano hii kwenye huu msimu. Mimi naona chochote kinawezekana, na naweka pia karata yangu kwa JKT Queens ambao wana wachezaji wazuri, wana benchi la ufundi zuri, lakini pia naona wana nia ya dhati kabisa kuweza kushinda ubingwa huu na waende kuwakilisha ukanda wa Afrika Mashariki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Farafa, mniambie leo karata yako utaitupa kwa CBE ama nyumbani?
Hawezi kutupa kwa CBE.
Tapigwa mimi. JKT Queens mapema
Nataka ikitoka.
JKT Queens.
sana.
Na mimi nitarajia hii mechi wataimaliza mapema, unajua JKT. Na ndio maana nikakwambieni, unajua wale CBE wa Ethiopia wako vizuri kweli kweli.
Kabisa.
Yaani wako vizuri kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wao wanaunda timu ya taifa ya Ethiopia. Tulishawahi kukutana nao.
Yeah.
Hii tulifungwa kama 13 hivi. Tulifungwa kama 13 nafikiri hivi. 13 ama 9 hivi.
Zanzibar si.
Zanzibar pale pale Njeru pale ninapokuambieni. Sasa nafikiri mimi nakwambieni story ya uongo. Pale pale Njeru.
13. Kwa hiyo na JKT leo wakiwafunga CBE itakuwa kama wamelipiza kisasi,
Ethiopia wana
Bila shaka atakuwa ametulipia.
Unajua unaangalia historia ile.
kwa sababu wamezoea ile kuwaponda sana ndugu zao.
Kwa sababu sisi kwenye national team tuna hususan kwenye timu ya wanawake tunaonewa sana. Chone. Kwa hiyo tunapopata mtu mtetezi akikutana na wale unawapiga tu. Na sehemu ya kuwapiga wale ni kwenye timu klabu bingwa tu za wanawake, kwa sababu klabu bingwa za wanawake zinakuwa na timu nzuri na afu kali, kwa sababu kama hao CBE ukiona namna wanavyocheza hao, yani ni hatari kweli kweli. Wale Kampala City wale wa pale Uganda, wale Vihiga Queen wa Kenya, yani namna ambavyo wanacheza wenzetu wame improve kukubwa sana. Sasa sisi tulitakiwa, mfano kama timu ya New Generation ilitakiwa, ndio hivyo, ndio hayo mambo tu hayajakaa vizuri, kwa sababu walitakiwa wapambane angalau tufike sehemu fulani hivi ili lile jina letu New Generation ya Zanzibar likae kwenye vichwa vya watu. Mfano kama sasa hivi watu wanafuatilia mchezo JKT Tanzania na pamoja na CBE ya Ethiopia.
Ya Ethiopia
Kwa hiyo hata 2024 tukikutana kwenye michuano hii, watu wakiona tumepangiwa na CBE ya Ethiopia, hutoki. Yaani kabla michuano haijaanza. Kwa hiyo kuna kama slogan fulani hivi ambayo inatengenezwa, kwa sababu brandi Huitengenezi kwa siku moja, lazima kuna kuwa na kipindi.
watu wanajua. Ni siku nyingi, ni mchakato.
Kwa hiyo kama mashindano hayo pia sisi tungeyatumia vizuri, kwa sababu sisi hatuna mashindano mengine makubwa ambayo yanakutanisha nchi. Mashindano makubwa ndio hivyo, imetoka tumecheza ligi ya wanawake, bingwa amepatikana, anaenda kucheza klabu bingwa. Lakini pia tumecheza hizo ligi za wanaume, klabu bingwa na kombe la shirikisho wanatoka. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mwaka inatoka hizo timu mbili za wanaume, klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, timu ya wanawake, na hiyo pia itategemea na uchumi, kwa sababu mashindano ya mara hii yale ya national team ambayo yamefanyika Tanzania bara yalikuwa yasifanyike kwa sababu yalikuwa yasifanyike kwa sababu yale yalikuwa yafanyike Kampala, yalikuwa yafanyike Kenya, Nairobi.
Yeah. Kenya mwanzo Nairobi.
Lakini kutokana na nafikiri kuna sababu mbalimbali ambazo zimesababisha wao wenyewe CECAFA wanasema kwamba walipeleka proposal pale Nairobi, lakini wale Kenya wenyewe, shirikisho la mpira wa miguu Kenya, waliweka bajeti kubwa tofauti na zile fedha ambazo FUFA wameshazoea kuziweka kwa kuhost yale mashindano.
Sure. Kwa over ndio
Sasa Rais Karia wale wa TFF ambaye ndio rais wa CECAFA akasema sawa, isiwe shida, haya mashindano yatakuja kuchezwa Tanzania hapa, tutatumia uwanja wa Chamazi na atamaliza vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yasingekuwepo hata na sisi pia tusingepata hata ile fursa ya kufanyika, kwa sababu ile timu Zanzibar Heroes ile CECAFA ile ya Machakos sasa hivi kwa kipindi kirefu haipo.
ushiriki.
Labda mara hii nimesikia tetesi pengine itakuwepo na itafanyika Ethiopia, na hiyo ni 23 wanaume chini ya umri wa miaka 23, kwa sababu CECAFA alitoa kalenda ya mashindano. Ukiacha ile ya wanawake yale chini ya umri wa miaka 18, kuna ya wanafunzi skuli za msingi hizi wanaunda timu wanaenda kucheza nafikiri Rwanda, Kigali, Rwanda. Lakini pia kuna 23 wanaume. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa iwe Zanzibar national team na ilikuwa ichezwe mwezi wa 8 huu, lakini kutokana na mambo mbalimbali hayajenda vizuri, yamepangwa mpaka kufanyika nafikiri kwenye Disemba huko au mwakani.
Unajua, nilipata pia kufuatilia kwamba haya mashindano kulikuwa kuna ada ambayo tunatakiwa tulipe sisi kama Zanzibar ili tuweze kushiriki, jambo ambalo ilikuwa nje ya uwezo wetu kwenye wakati fulani, lakini rais ambaye ametoka madarakani Abdul Latif Ali Yasin aliwahi kuzungumza kwenye hotuba yake ya mwisho siku ambayo ZFF ilikwenda kutoa tunzo za wachezaji kwenye msimu huu 23 kwamba moja jambo ambalo wao walilifanya ni kupeleka hiyo proposal kwamba Zanzibar sisi sio wanachama wa CAF, maana yake hatuingiziwi fedha za kuweza kujiendesha na kuandaa miradi ya kukuza soka letu.
Ndio, Ndio. Ndio. Fedha yoyote. Sahihi.
Sasa yanapokuja mashindano, mkituambia sisi tuweze kuchangia kiasi cha fedha wakati hatuna minzi ya kuingiza hizo fedha, ni kama vile mnatuonea. Kwa hiyo mngejaribu kututengezea mazingira rafiki ili tuweze kushiriki kila michuano ambayo sisi itatusaidia, labda hata kusajiisha, labda tukionekana tunacheza tutaweza kufuatiliwa na vitu vingi vinaweza kufunguka. Kwa hiyo hilo jambo limeweza kupita na tunaona labda kwenye huu msimu ambao unafuata tutakwenda kushiriki bila hiyo kulipia hiyo ada ambayo ilikuwa inalipiwa huko nyuma. Kwa hiyo labda ni miongoni mwa vitu ambavyo tushukuru pia uongozi ambao umetoka madarakani, na tuombe kwa sasa uongozi ambao ingia wa rais wetu mpya Dr. Suleiman Mahmudi Jabir waweze kuviendea hivi vitu tuweze kufikia hayo malengo.
Maajabu jabi.
Zanzibar michuano pekee ambayo tunacheza kama national team ni kwenye ukanda huu wa CECAFA ambayo tunapaswa kuicheza kwa ubora tuweze kuweka alama kila ambayo tunaposhiriki.
Ndio. Sahihi.
Na sisi ni miongoni mwa waanzilishi wa hichi chama cha soka kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Huko nyuma wazee wetu nasikia kulikuwa kunaitwa Gosage, kitu kama hicho. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya vizuri na kushiriki katika kila hatua, maanake kuanzia vijana, wanawake, senior, under 23 na kadhalika.
Farafa pamoja na Ali, kwanza tuende tukapate mapumziko mafupi. Tutakaporudi tutakuja kuendelea na kapu la michezo. Queens ambapo wakicheza fainali leo hii ya CECAFA wakichuana dhidi ya CBE kutokea pale maeneo ya Ethiopia ama nchini Ethiopia, ambapo ni timu ngumu kabisa na wameendelea kiufupi, timu bora kabisa.
Timu bora. Timu bora unapokutana
Wenzetu mapema sana wameanza kucheza hilo soka la wanawake. Nadhani katika mataifa ya mwanzo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kucheza soka la wanawake ilikuwa ni Ethiopia, na hiyo imetokana labda na uhaba wa ajira ambao upo katika nchi yao. Ethiopia ni moja ya taifa ambalo lina changamoto kubwa sana kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kuhusiana na swala la ajira. Kwa hiyo kulikuwa kunatengenezwa means tofauti tofauti ili watu waweze kupata ile source of income ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo mapema sana wakaanza kucheza mpira wa dada Ethiopia, ndio maana wameweza kupata timu bora, timu ambazo zina ushindani mkubwa. Lakini hata huku Tanzania, Kenya, Uganda wamechelewa, lakini nao wanapiga hatua. Kama sasa hivi tunavyozungumza kwenye taifa la Tanzania, soka la wanawake linapiga hatua, limeweza kutoa mataji mengi kwenye siku za hivi karibuni, lakini ndio taifa pekee ambalo limekwenda kuwakilisha kwenye michuano ya kombe la dunia chini ya miaka 17 kule nchini India. Tanzania tulipata nafasi baada ya kufanya vizuri, tumewatoa Kameruni katika uwanja wa Amani, piga mtu tano, piga mtu tatu. Samuel Eto'o alikuwepo, hajaamini alichokiona, sisi tukaenda zetu India.
Kwa hiyo kabisa
ilikuwa ni furaha kwelikweli. Unajua juzi wakati nafuatilia mchezo wa ndondi, katika ufunguzi ule wa mchezo wa ndondi pale Mao, nilikuwa namuona na namuhisi Mheshimiwa Rais alikuwa anafungua pale alipo lile pambano la Mula toka Zanzibar pamoja na Mandonga.
Yeah. Ndio.
Baada ya Mandonga kupigwa, kamuona kuna bashasha na furaha fulani ilikuwa anapata Mheshimiwa Rais.
Sure.
Nikasema Mheshimiwa Rais anataka kuona kila mchezo unafanya vizuri. Hebu fikiria pale yuko Mau tu amemuona Mula anampiga Mandonga, furaha yake ilivyo.
Mula anampiga Mandonga,
Je, kama mfano timu inatoka Zanzibar
na ndio kwa mara ya kwanza kabisa.
inamfunga Ethiopia pale katika jiji la Uganda, unafikiri yeye anapata taarifa hiyo anakuwaje? Kwa hiyo kila kiongozi, hususan kiongozi mkuu wa nchi ana furaha na anabashasha kusikia vijana wake wanafanya vizuri. Kwa hiyo sisi ambao tunaenda kupambana tunachukulia poa. Mfano kama watu siku hizi utasikia bwana, sisi tushapata nafasi ya kwenda kwenye kimataifa, atataka tukapande ndege tu, vijana wake hao utawasikia.
Yaani anaotoa ule ushambaika tu.
Shone wao kubwa. Bana, mfano timu fulani, timu Wasila imechukua ubingwa wa Zanzibar.
Ule ushamba anaondoa. Ndio.
Kwa hiyo kwenye makundi pengine itacheza na Al Merrikh ya Sudani. Au tuseme hapo Sudani ni kidogo watacheza na Libya au Angola huko. Kwa hiyo mtu anajua yeye ana safari ya kwenda kutoa ushamba Angola pamoja na Libya. Yeye hafikiri na wala haweki nguvu kama kuna baadhi kuna Zanzibar huku mimi nanitazama.
Ya kwenda kucheza kufanya ile kazi.
Kuna kiongozi wa nchi anafuatilia. Wakati tunatoa tunzo mwaka huu za ZFF kule Golden Tulip, mgeni rasmi alikuwa makamu wa pili.
Yeah. Yeah. Ndio.
Makamu wa pili kwenye hotuba yake alizungumza mambo mengi, lakini kubwa zaidi akasema, mimi msinione hivi, mimi nafuatilia kila kitu kama ulikuwepo.
Hotuba yake. Yeah.
Yaani msimuone anafuatilia kila kitu.
Akasema msinione mimi makamu wa pili kwamba mtaniona mimi niko busy kweli kweli.
Yuko busy na kazi zake tu.
Yeye anajua mpaka msimamo anaongoza nani na ratiba ikitoka na leo anacheza nani, kuna watu watashuka atachuka na nani, yeye hiyo anajua.
Ratiba.
Sasa we angalia ratiba ya mechi za ligi kuu anazifahamu.
Anazijua zote.
Ashindwe kufahamu na ashindwe kuthamini timu inatoka Zanzibar inaenda kucheza Angola, nchi kwa nchi, yeye unaenda na bendera.
Kiongozi inawakilisha, inapeperusha bendera
Kwa hiyo bado tunayo nguvu kwetu sisi wana michezo, hususan mpira wa miguu ama michezo mingine, kuwekeza juhudi za kuweza kufanya vizuri, sababu bado tunataka kumnawisha uso kiongozi wetu Mheshimiwa Rais. Mfano juzi Tanzania bara kule Mheshimiwa Samia alifurahi iliyoje kabisa kuwaona kama ile timu ulivyosema, bali na Yanga, ile timu ya wanawake wakati
Young Africans.
Geta Gold.
inacheza ile ya wanawake timu ya taifa ilivyocheza India kule ilifika hatua nzuri.
Yeah. India, yes, yeah.
Kwanza ile namna ya kufuzu tu toka Tanzania inaundwa, hakuna timu ya kike ya kiume wala ya mtu yoyote iliyowahi kufuzu kombe la dunia.
Ipo moja.
Ilikuwa
Amputee wale.
mpira wa miguu.
Amputee. Amputee ni mpira wa miguu.
Hiyo amputi.
Kwa watu wenye ulemavu. Namaanisha hizi kwenye hizi Taifa Stars, Twiga Stars, kwenye level hii tofauti tofauti,
Yeah. Kwenye level tofauti tofauti, wanawake chini ya miaka 17 ndio ilikuwa wa kwanza kuingia.
wa kwanza kabisa kufuzu. Hebu angalia namna kama hiyo, na sisi tunapata nafasi ya kufuzu.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo kubwa, sisi tusilione jambo jepesi, tunapaswa kuweka nguvu. Mimi nimefurahi juzi JKU wamefanya vizuri sana. Mpira kama ule wanacheza kwenye nchi mfano ya Ethiopia au Angola au nchi nyingine au Libya, na afu wanashinda, wanaingia raundi nyingine, kila mmoja anafurahi. Lile jina la JKU linakaa kwenye kichwa. Leo JKU anakuja kucheza mchezo wa marudiano mfano Mau au Amani, hakuna mtu ambaye atakaa mtaani, lazima
Kwenye kichwa.
Na
ataenda
Kila mtu ataenda kusherehekea ile timu
nikwambie kitu kimoja Pizarro, baada ya hicho ambacho unatoka kuzungumzia kwenye mchezo wa pili wa JKU na Singida Fountain Gate.
ndio. Ndio.
Leo taarifa ambayo imetoka kwamba Singida wameachana na mwalimu wao Hans van der Pluijm. Hawajaridhishwa na performance ambayo wameonyesha timu yao licha ya uwekezaji mkubwa ambao waliofanya kuanzia kwenye michuano ya ngao, kuanzia kwenye mchezo wa mwanzo wa ligi wamecheza na Tanzania Prison ambao wameweza kutoka sare, lakini mechi za hizi za kombe za shirikisho namna ambavyo wamecheza na JKU, manake wameona kwamba future yao ambayo wanahitaji kuiona kwa timu ya Singida, Hans van der Pluijm hatuweza kuwafikisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wameachana naye, ingawa wametumia busara kubwa kwa namna ambavyo wameitoa ile taarifa, ni kama vile wameonyesha kwamba mwalimu Hans ameomba kuachana na Singida. Lakini ukiangalia kwa picha halisi unaona kabisa kama Hans kuna kitu hawapi Singida kama vile ambacho wanachokihitaji. Wamempa wachezaji bora kwa sababu ambao wamepita kwenye vilabu tofauti tofauti, uwekezaji ni mkubwa, mishahara, posho na kadhalika, lakini bado kwenye performance inaonekana Singida haiko sawa sawa kama ambavyo wanataka viongozi.
Ndio.
Kwa hiyo JKU baada ya kuwapa kichapo cha goli 2 wamesababisha mzee Hans van der Pluijm, rafiki yangu huyu, kuacha kazi katika kikosi cha Singida.
Kwa sasa hivi Singida itakuwa chini ya Matias Lule kutokea pale Uganda.
Matias Lule.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba watu wako very serious. Equipment zote unapewa, zenu unaambiwa timu tufikishe sehemu fulani, kama hujatufikisha hapo unatusamehe. Timu zinatakiwa zijifunze, timu zinatakiwa ziwekeze kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Nilikuwa naangalia hapa matokeo ya JKT Tanzania. Wakati ule tunaangalia half time pale, kulikuwa kuna dakika tayari zilienda kulikoli kwa sababu mchezo ulianza mapema.
Yeah.
Kwa hiyo nilijaribu kuangalia ni dakika 90 hivi sasa. Dakika 90 ni bila bila. Kwa hiyo kuna option mbili.
bila bila.
Sijajua kanuni zao zinasemaje, aidha kwenye extra au kwenye mikwaju ya penalty, lakini kwenye dakika 90 zile za uwanjani JKT Queen pamoja na CBE ile ni 0-0.
Bado kila mmoja ukuta wake ni mgumu.
Na ukuta wake ni mgumu.
Yeah, na mimi nataka kuwakumbusha kwamba kwenye kikosi cha JKT Queens kwamba walitoa kipa bora wa ligi ya wanawake msimu uliomalizika.
Ndio.
Kwa hiyo matumaini yangu ni makubwa kama wakienda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty bado tutaendelea kuwa salama, ingawa chochote kinawezekana na itadipendi pia na aina.
Unaona kama unatupa moyo.
Ndio, kwa sababu tuna kikosi bora. Mimi nabaki kuwa upande wa JKT. Naamini tuna kikosi bora na tuna management nzuri ambayo inatusimamia.
Nyumbani kwanza.
Kwa hiyo naamini JKT katika kila hatua bado niko pamoja nao.
Wewe una chochote au na wewe JKT Tanzania?
Sina mimi JKT Tanzania nyumbani kwanza, nitashabikiaje timu ambayo inatoka
Sasa madhali wewe ni JKT Tanzania. Wewe ni JKT Tanzania na wewe au vipi?
CBE. Yeah.
JKT Queens.
JKT Queens.
Yeah.
Ndio.
Mimi pia JKT Queens. Bana, mbali na hayo, wakati tunafuatilia kwa karibu kabisa mchezo huu mpaka kupata zile penalti au extra itaendaje na matukio ya mwisho, pale tumjuze mtazamaji.
Ndio.
Tugusie taarifa ambayo imetoka TFF leo muda mfupi tu kutokea sasa. Wakati tunaingia kwenye kipindi yalitolewa majina yale ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo itaingia kambini kujiandaa na mchezo dhidi ya Algeria.
Yeah, mkeka. Yeah.
Unakumbuka vizuri kulikuwa kwenye grupu zile kuna pointi ambazo zinahitajika, na nikijaribu kufuatilia sijamuona Fei humu, nimeona comment nyingi watu wanamuulizia
Yeah.
Wanaulizia kuhusiana na Fei.
wanaulizia kuhusiana na Fei sababu kikosi ni cha watu
27 nadhani 25.
27 25 hivi. Wamegawana. Kuna wachezaji wengi kutokea Simba, kutokea Yanga, nimemwona Beno Kakolanya, nimemwona Metacha pia kutokea Yanga.
Lakini nimemwona yule Johora kutokea Eric Johora kutokea Geita Gold. Sijajua anacheka kwa sababu gani, lakini nimemuona pia Ibrahim Hamadi Baka, bila shaka anatokea Yanga, yupo Bakari Mwamnyeto yupo katika kikosi, Dickson Job yupo, Mzamiru Yassin kutokea Simba yupo, Sospeter Bajana yupo kutokea Azam, Clement Mzize kutokea Yanga yumo kwenye hicho kikosi, Kibu Dennis kutokea Kibu Dennis Prosper, Himid Mao
Ibra Baka huyo. Yeah. Yeah. Prosper Kami Ninja.
Himid Mao bado yupo kwenye national team.
Yeah, mtu wa maana huyo. Ana deserve kuwa hapo.
Yupo Mudasir Yahya pia kutokea Yanga yupo, Abdul Suleiman Sopu Azam, yupo Abdul Malik Zakaria kutoka Namungo, John Rafael Boko.
Yeah. Blessing to him.
Boko mganga wake mzuri kweli.
Kwa nini?
Yaani Boko kama kwenye mapumziko yote, kwa sababu mimi mapumziko huwa naenda nje ya Zanzibar.
Ndio.
Nitaenda kukutana na Boko. Yaani huyu mganga Boko lazima nikuunganishe naye.
Na ukienda mimi nataka upige picha ili ujionyeshe huo ushahidi.
Kwa nini?
Nitakuonyesha kwamba bwana Boko bwana nimemfikishia.
Na hiyo picha isiwe ya kuedit, lakini
Sio ya kuedit, sio ya kuedit. Nitamfikishia kwa sababu unajua Boko utakuja kuzungumza kwa upana kabisa, kwa sababu Boko hata kwenye Simba kule watu pia wanasema.
John Rafael Boko.
Lakini jamaa atakuwa ni mtu wa Mungu sana. Boko yumo, Kennedy Juma kutokea Simba yupo, Lameck Lawi kutokea Coast yupo, Jonas Mkude yupo, Morris Abdurrahman yupo, Haji Mnonga yupo,
Mnoga.
kwa haraka haraka tumalizie hiyo habari kwa dakika 2 ili tupate kuweza kuingia katika upande wa kimataifa.
Mnoga kutokea timu za kule. Sawa, Abdi Banda yupo, Mbwana Samatta yupo, Novatus yupo, Simon Msuva yupo na Benny
Ben Stark.
Sak pia yupo. Adel Amros ndio atakuwa kocha mkuu. Tunajiandaa na mchezo wa AFCON dhidi ya Algeria.
Farafa, kwa nini uwepo wa Fei Toto umeibua hamasa kwa watu lakini pia shangwe kwa watu ama kutokuwepo, lakini pia kitu gani ambacho pia unadhani kimefanya kocha wa Stars kuweza kumbakisha Fei Toto kuweza kumchagua?
Uwepo kutokuwepo?
Kwanza mimi naamini watu wameibua hizo hisia kwa sababu Faisal ni mchezaji bora kwenye nchi yetu, hakuna ambaye anakataa. Lakini amepitia changamoto ambazo halikuwa kwenye uhamisho wake, labda kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine. Lakini kwenye namna ambavyo mwalimu amekwenda kuita timu yake, nadhani always timu inaitwa kwa vitu kama vile au vitatu. Kwanza nadhani ni performance kwenye current time, maanake ule uwezo au ubora wa wachezaji kwenye wakati husika pia inaweza kuchangia mwalimu kuweza kuacha baadhi ya wachezaji na wengine kuwaita. Lakini kitu chengine nadhani ni mfumo ambao anahitaji kutumia. Pizarro ameshangaa kwamba why Boko yupo. Lakini labda mwalimu kwa mfumo ambao anahitaji kutumia, labda anahitaji kucheza cross sana. Kwa hiyo na tukijaribu kuangalia Boko, Clement, Mbwana Samatta ni quality ya wachezaji ambao wana uwezo kuunganisha cross ambazo zitaweza kupigwa. Lakini kitu kikubwa ambacho pia mimi naweza kukiona, wamekosekana pia walinzi bora Tanzania. Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Hawa ni miongoni mwa best fullback right na left kwenye kikosi cha Simba. Lakini all the best, mimi niseme hivyo, hapo bado zipo nafasi. Kikosi hakiwezi kuwa chini ya wachezaji 30 na wameitwa wachezaji 25. Kwa hiyo naamini kuna nafasi.
Kwa unaweza akengezwa.
Of course yes. Tuliona hata kwenye mchezo uliopita kina Mohamed Hussein wameachwa.
Sasa ndo vitu unajua ambavyo mimi sipendelei kuviona unajua. Unajua sisi national team tunafanya kama vile ni kitu kama cha trial tu, cha kawaida.
Cha kawaida tu kabisa.
Kwa sababu kocha, kwa sababu nje ya sisi tunachokijua, kocha pengine kuna mashindikizo huwa anayapokea.
Anakuwa nayo.
Lazima
Kwa nini hayupo Fei? Kwa nini hayupo Mohamed Hussein? Wakati kocha yeye mwenyewe anafuatilia, anaona, kwa sababu kutoka mchezo ule uliopita mpaka mchezo huu ni kipindi kirefu, mtu anaweza ukafanya
ishu ya kufuatilia mtu anaposhangaa, inawezekana Boko kama wewe ulivyoshangaa hapati nafasi ya uhakika Simba. Kama unafuatilia kocha, unafuatilia wapi?
Ndio.
Uwanja wa mazoezi. Kwa sababu ili uonekane ile performance yako, mwalimu aweze kufuatilia, uonekane kwenye mechi.
Ndio nikakwambia
Mfano Sospeter Bajana na Faisal Salum. Moja ya changamoto ambayo imeonekana kwenye kikosi cha Azam FC ni namna ya kuweza kutoa mipira nyuma kwenye backline na kuipandisha juu, eneo ambalo Fei amekwenda kutumika Attacking midfield kwenye kikosi cha Yusuf Dabo, chini yake yupo James Yankamiko pamoja na Sospeter Bajana ambao wameonekana wana changamoto kubwa ya kutoa mipira nyuma na kuipeleka juu, kiasi kwamba kwenye mchezo wa hivi karibuni Sospeter ameanzia benchi kwa sababu ameshindwa kudeliver kile ambacho mwalimu anakitaka.
Sospeter.
Ukija kwa Faisal Salum kwenye ubora wake tokea kwenye kikosi cha JKU alikuwa ni hold midfield, anacheza midfield ya chini. Anaenda Yanga mara ya kwanza anacheza hold midfield, wakati wa Nabi akaweza kusogezwa juu. Tafsiri ya Faisal ni full package midfield ambaye ana uwezo wa kucheza namba 6, namba 8, namba 10. Mchezaji huyu unamwacha vipi timu ya taifa kwa mchezaji ambaye anakufa kitu kimoja ambacho pia ameonekana kushindwa kukifanyia kazi kwa ustadi mkubwa kwenye siku za karibuni? Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nikasema all the best kwa timu ya taifa, kwa sababu hii ni timu ambayo ya kila mmoja, ikiwa kwenye level ya wanawake Wasila ana deserve, ikiwa mwalimu ataona yeye anastahili, ikiwa kwa upande wa wanaume Pizarro ana deserve, ikiwa mwalimu ataona wewe unastahili. Kikubwa tuombe dua, tuna mchezo mgumu, nadhani tunataka sare tu pekee ili tuweza kwenda kushiriki AFCON yetu ya tatu.
Asante sana. Tunaondoka hapo kwa upande wa kimataifa, tunaondoka katika upande wa kitaifa, tunaingia katika upande wa kimataifa, tukapate mapumziko mafupi. Tutakaporudi tutakuja kuingia huko kwa upande wa kimataifa. Ikiwa bado kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni Kapu la Michezo, ambapo jana tumeshuhudia tunzo za EPL.
Kuna zile tunzo za PFA,
PFA,
PFA.
Professional Football Association.
Yeah.
Kila mwaka huwa wanatoa tunzo. Sasa wamemtangaza rasmi jini yule wa Manchester City pale. Jini anaitwa Jini Erling Haaland kuwa ni mchezaji bora wa
Anaitwa jini kwa sababu ya urefu wake ama vipi?
Vile ulivyo, hebu jaribu kumwangalia yani. Yani vile ambavyo unamuona matendo,
Matendo yake, ukatili wake.
Na mbio za ajabu bwana.
muonekano wake, yani katika kufanana kama na mtu, yani uweupe wake hivi, yani ule uliopitiliza wale. So umeona na Bukayo Saka pembeni.
Bukayo Saka.
Yeah, hapo mchezaji bora kijana mwanamume ni Bukayo Saka, na mchezaji bora kijana mwanamke Laurent James, na mchezaji bora mwanamume ni Erling Braut Haaland. Kwa hiyo unaweza kusema ni wamedeserve kwa namna yao wachezaji hao watatu kwa jinsi ambavyo walikuwa na performance nzuri kwenye msimu uliopita. Bukayo Saka ndo mtu ambaye anaibeba Arsenal kwenye wakati huu kwa asilimia kubwa, anafunga, ana assist na anaipush. Lakini Haaland amekuja kukata kiu ya Manchester City. Ujio wake umewapeleka timu ya Manchester City kuwa mabingwa ya UEFA Champions League.
Unaona kama mtu kama Saliba.
Ya, Saliba ni miongoni mwa wachezaji waliounda kikosi bora cha hizi tunzo. Wapo wachezaji wengi. Aaron Ramsdale ni goalkeeper, namba 2 amewekwa Trippier kutokea kikosi cha Newcastle, namba 3 Saliba.
Kwa kikosi bora kile.
Yeah, kikosi bora. 4 na 5 Diaz, nadhani Diaz na Gabriel kama sikosei wa Arsenal. Wachezaji wengi ambao wameunda kikosi ni Arsenal, Manchester City na mchezaji mmoja kutoka Newcastle.
Na Man City.
Huwezi kuwaepuka hivi sasa Manchester City. Na hii inaonyesha kwa kila idara unajua.
Of course.
Sitaki sana kuwalinganisha timu ya kutoka hapa Zanzibar au Tanzania na timu za juu, lakini ukijaribu kuiangalia Manchester City yani ni Yanga tupu yani.
Zanzibar Yeah. Yanga ya Ulaya, Yanga ya Uingereza.
Yanga ya Ulaya, kwa sababu we anza golini njoo mpaka kwenye scoring ya mwisho kabisa. Kwa sababu akitolewa na hichi ndicho ambacho kinapatikana. Hebu jaribu kumtoa, mfano mtoe Haaland, mtoe ule umuingize
Alvarez, Julian Alvarez.
Alvarez au Jesus anacheza.
Jesus yuko Arsenal.
Jesus yuko Arsenal.
No. Huyu namaanisha huyu kuna mmoja huyu ni mdogo mdogo hivi mweupe Foden.
Foden. Yeah.
Yeah. Ukimtoa Haaland huyu ambaye anaingia muangalie. Unamtoa Kevin De Bruyne, angalia huyo ambaye anaingia. Shone, kwa hiyo unaweza kuona kwamba na hivi sasa ndio iko hivyo. Ukisema unamweka nje yao yule, unamuingiza mtu.
Kibwana Shomari.
Au wale kina sijui unamweka nje unamuingiza yule kibabage.
Yeah.
Yaani iko hivyo. Kwa hiyo ninachotaka kumaanisha kwamba, ninachomaanisha ni kwamba Man City wako kwenye umbile bora sana. Juzi wamecheza mchezo, watu walikuwa na hofu.
Wenyewe nilikuta sehemu imeandikwa kwamba no pop no problem. Shona, na wakamtandika mtu wa kocha wao yupo kwenye operation bila shaka, nafikiri wa mgongo, Pep Guardiola.
Yeah, Pep Guardiola.
Na watu wakasema hizi ndio mechi mbili tatu au nne za kuweza kujipigia tukapata pointi Man City.
Lakini kumbe hawajui.
Wakaambiwa hapa yani bendera chuma mlingoti
Unajua
Mlingoti chuma.
chuma.
kuna issue moja iliwahi kumtokea Jose Mourinho. Wakati huo nakumbuka yuko Chelsea, aliweza kufungiwa kama mechi tatu baada ya kufanya makosa kwenye pitch. Siku alikuja kufunguliwa akafanya interview na waandishi wa habari. Chelsea ilishinda mechi zote tatu wakati ule alipofungiwa. Akaulizwa, Chelsea bila wewe tumeona inafanya kazi vizuri na imeshinda mechi zote tatu. Akaambia wale walikuwa hawajafahamu kitu kimoja. Mimi pale nakaa ni bufuru tupu. Nyuma yangu yuko mtu ambaye ndo anafanya kazi kubwa kuliko mimi. Alikuwa na professional wake mmoja anaitwa Rafia. Huyu ndio mtu ambaye anamuendesha Jose Mourinho. Mourinho anakaa mbele pale kwenye ile sura ya Chelsea kwamba head coach, lakini nyuma yake yuko mtu ambaye ndo anamsaidia kufanya kazi sana. Kwa hiyo kuna wakati timu hata ikimkosa kocha mkuu, sio kama ndo total kwamba hiyo imeisha. Hawa wanakuwa kuna watu wao nyuma ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa mfano huyu mzee ambaye yuko nyuma ya Pep Guardiola ni moja ya kocha ambaye ametokea katika klabu ya Almeria kutokea pale nchini Hispania. Ametokea tokea grassroots, manake chini kabisa kwa vijana chini ya miaka 7. Ameenda nayo mpaka timu amepandisha daraja. Amemweka pale kuchukua nafasi yake alivyoondoka Mikel Arteta. Kwa hiyo kazi ambayo anaifanya Pep Guardiola ina mchango mkubwa na huyu mtu ambaye yuko nyuma yake. Hata akikosekana yeye, manake sio total kwamba utakwenda kufanya kila kitu. Mtu kama Jurgen Klopp alikuwa naye mtu anaitwa Bovak, jamaa fulani hivi Mturuki ana nywele. Manake kila kocha anakuwa na msaidizi wake ambaye wanashirikiana kwenda kufanya kazi yao vizuri.
Tumemuona mchezaji yule wa Arsenal Bukayo Saka
Bukayo Saka.
Yeah.
kwamba
Na katika kuongezewa mkataba nafikiri alipelekwa mpaka 2027.
28.
28 ni muda mrefu unajua
28.
ni kijana mdogo kabisa, safari yake unaizungumziaje na Arsenal?
alipewa.
Yeah, bado mimi nitaendelea kumheshimu mzee Wenger ambaye aliwahi kuwa kocha wa Arsenal, ndio ambaye alimuibua kijana huyu kutokea kwenye academy. Wakati ule yeye alivyompandisha alikuwa anamtumia kama fullback left kutokana na uwezo wake mzuri wa kutumia mguu wa kushoto, lakini uwezo wake wa kupanda, kushuka, lakini pia ni versatile jamaa, manake anatumia miguu yote tena kwa uwezo mkubwa. Baada ya kipindi cha kuondoka Wenger alikuja mwalimu Jumbaki, Luki nani huyu Unai Emery, lakini walishindwa kumtumia vizuri. Nowadays chini ya mwalimu Arteta tunaona amekuja kutuonyesha kitu cha utofauti. Totally anakwenda kutumika kwenye eneo la kushambulia na kwa muda mfupi sana ameweza kuhusika kwenye magoli mengi sana. Amefunga magoli mengi na ameassist magoli mengi. Lakini ni tumaini pia la timu ya na magoli ya wastani wa magoli 26 hivi kwa kijana mdogo kama yeye ni kitu kikubwa sana.
Ameasisti 11 na magoli 14.
Hata wakati wa Wayne Rooney kwenye ubora wake akiwa na umri huo alishindwa kufanya kitu kama hichi. Lakini pia huyu ni tumaini kwa timu ya taifa ya Uingereza chini ya mwalimu Gareth Southgate. Tumeona anampa nafasi sana na akimwamini, akiweka nje.
Sana. Ndio.
Kuna wakati watu kama kina Jadon Sancho, kina Jack Grealish, yeye akiamini kwamba huyu kijana kuna kitu ambacho mimi na demand kutoka kwake na anaweza kunipa. Kwa hiyo mimi nasema ni wakati wake yeye sasa kuhakikisha anaongeza jitihada, anaongeza umakini, anasikiliza walimu na anakwenda kutekeleza majukumu yake. Yuko na changamoto nyingi sana ambazo anapitia kwenye nchi ya Uingereza kutokana na ubaguzi wa rangi, lakini bado amebaki kwenye performance yake bora. Kwa hiyo I wish you all the best kwake, aweze kutimiza ndoto zake. Naamini kwamba amebeba sura ya watu wengi weusi ambao wameshindwa kutimiza ndoto zao kwenye mataifa ambayo yana ubaguzi.
Na hichi nakiona ni moja kati ya kitu ambacho kinaathiri sana, unajua mfumo wa soka. Hata watu nahisi wanajisikia vibaya sana wachezaji, hususan pale EPL.
Sure.
Unajua kuna ukatili wa kijinsia sana pale, unyanyasaji, kwa sababu saa nyingine unawezekana uko vizuri, wale kina Gabriel wale washakutana sana na issue zile.
Mnyanyasaji Gabriel Jesus. Na hii sijui ni mwaka gani itakuwa imeisha kabisa kutokana na huu ubaguzi wa rangi.
Kule Spain kwenye miezi iliyopita niliona kama walitoa baadhi ya vitu vya kukomesha, kulaani, lakini unajua moja kati ya sehemu ambazo walitoa takwimu kabisa, nafikiri ilikuwa Spain hivi, walitoa takwimu ya kwamba kumekithiri kabisa watu kubaguana. Lakini mie ukiondosha huko, mie pale EPL napaona kama ni sehemu ambayo Imeongezeka sana vitu kama hivyo, hususan kwenye zile timu za ligi kuu. Sababu saa nyingine unawezekana unacheza vizuri, unaisaidia timu vizuri, unaenda kupiga kona huku ukarushiwa ndizi, ushaona, au ukarushiwa baadhi ya vitu ambavyo wao wana. Na alafu unajua wenzetu namna ya kuweza kukutoa mchezoni ni tofauti. Mfano kama wewe Wasila, lazima pengine nikutumie message chone ya kutoa maneno pengine ya kukukashifu au vipi, lakini sasa wenzetu wana tekniki zao za kukutoa mchezoni.
Ya ukashifu lazima utatoka tu.
Hawakwambii kitu chochote, hawakuimbii nyimbo pengine. Yaani wewe unapita akakuwekea ganda la ndizi tu mbele. Kwa wenzetu kule tayari ni vitu vikubwa.
Ama unapita akaziba pua, amemaliza.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mimi nafikiri vinakosesha raha kweli.
Raha kweli kweli.
Hususan kama wale ambao wanatoka Afrika, mfano kina Sadio Mane wale wanakutana nao sana.
Kwa sababu unajua unaumia pale ambapo mtu unaona wewe kile kitu humfanyii, lakini wewe kile kitu anakufanyia.
Unajua mimi sije kukutana na hiyo situation, na nafikiria tu kwamba ni moja ya situation ngumu ambayo unapitia. Lakini kwangu mimi nimeweza kama kuweka moyoni kwamba namna ambavyo hii hali ingenikuta mimi, jinsi ya kureact. Mimi naona ningereact kwamba kama hawa wanaambii mimi tu, maisha mengine yakaendelea.
Lakini unajua
Mifano ipo, kuna watu wamefanya hivyo na wamefanikiwa. Mtu kama Dani Alves amekutana na changamoto hiyo kwenye documentary yake ambayo ametoka kuizungumzia.
Alves, yeah.
Alisema alibaguliwa zaidi ya mara 300 wakati anacheza soka nchini Hispania. Amecheza Hispania kwa muda wa miaka inafika 14 15, amebaguliwa zaidi ya mara 300. Can you imagine? Na moja ya tukio kubwa ambalo yeye anasema alilifurahia ni wakati ambao anacheza mechi moja ya UEFA, ilikuwa Barcelona sijui na nani. Kuna mshabiki alimtupia ndizi wakati Barcelona iko, nadhani ilikuwa inatafuta matokeo bila bila. Alivyotupiwa ile ndizi, akachukua ndizi akamenya akala, alafu akapiga kona ambayo imezaa goli.
akamenya akala,
Kwa hiyo aliamini kwamba ile ndizi yeye ilikwenda kumsaidia kufanya kitu kizuri.
imempa nguvu.
Kwa hiyo kuna watu wana react haya matukio kwenye namna ya positive way na tunaona wanafanikiwa, lakini kuna watu wana react kwenye negative way. Mfano Demba Ba anacheza mchezo wa UEFA siku moja kule Uturuki, aliweza kubaguliwa, alizuia. No, sio Demba Ba, ilikuwa ni Mariga. Mariga ambaye sasa hivi anacheza Al Hilal pale nchini Saudi Arabia, alizuia mchezo mzima usichezwe baada ya kubaguliwa, baada ya kutaka kwenda kumfanyia fujo mshabiki mmoja ambaye yeye alimuhisi kwamba amemfanyia vitendo vya kibaguzi. Kwa hiyo kuna namna pia ya kureact ya matukio ambayo kama itakuwa ni positive naamini utafanikiwa, lakini kama itakuwa negative, of course kutakwenda kuwa na changamoto kubwa. Mimi sijui, sijawahi kupitia, kwa hiyo siwezi kutoa totally ile statement yangu kwamba wanapaswa kufanya hivi, lakini kama ningekuwa ni mimi basi ningehisi hata kama mimi niko hapa, huyu ananiambia yuko hapa, akisema mimi kama naona ananiambia mimi, na ningeendelea na mambo yangu.
Na haya nafikiri ni dunia nzima. Unajua miezi ya nyuma hivi kama mnakumbuka vizuri, hata kule hata Simba pale alisajiliwa yule mzungu.
Yeah.
Yaani yule mzungu mbali na kiwango chake kilivyo, mbali ya pitch kilivyo, yaani ni mtu ambaye alikuwa akitajwa sana.
Ndio.
Na ukiangalia vitu ambavyo ameviandika katika mtandao wake, moja kati ya sababu ambazo zilimuondosha kwa sababu yeye alivunja mkataba.
Ndio. Yeah. Maana yule aliondoka tu, aliandika tu Instagram kwamba bwana nimeachana na Simba.
Hakutaka kuendelea. Yaani aliondoka moja kwa moja.
Ameachana na Simba.
Sasa moja kati ya sababu nasikia na tumefuatilia kwamba zipo taarifa za ndani kabisa. Wanasema kwamba hata mbali na mashabiki, hata mule klabu yalikuwa kama anabaguliwa
Yeah.
Anabaguliwa.
Sure.
kwa namna yeye pengine vile alivyo shona uzungu wake, lakini pia hata kile kiwango chake pengine kuridhisha.
Ndio.
Kwa hiyo vile vituko ambavyo vilikuwa vinafanywa nje ya uwanja, kwa hiyo baadhi ya wachezaji vikakaa kwenye akili yao hata wanapokutana kwenye kula. Shona, mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu.
Inakuwa ni mtihani. Mlete mzungu.
Shona. Kwa hiyo unaweza kuona kuna baadhi ya watu ha feel good.
Sasa kwenye hiyo hiyo story ambayo umetoka kuizungumzia, hii issue kwa Dejan Dejovic yeye aliichukulia negative. Ndio maana ikaweza kumwathiri pia akaweza kushindwa kutekeleza majukumu yake. Lakini issue hii pia wachezaji wa Singida, nakumbuka kipindi kile Singida walisajili wachezaji wengi wa kigeni, miongoni mwao ni Bruno.
Bruno Fernandes.
Yes. Yeye issue aliichukulia positive. Kulikuwa kuna video ambayo wanamuimbia kina BMS Karno, wale wachezaji wa Singida wanamuimbia na mpiga makofi, mlete mzungu. Yeye anacheka na anaenjoy, anaona ni kitu poa kabisa. Na tumeona jinsi ambavyo amefanikiwa. Kwa hiyo hii pia inategemea na namna mtu ambavyo anaireact baada ya kuweza kufanyiwa hivyo vitendo vya ubaguzi wa rangi.
Yaani nakuwa najisikia vibaya kabisa kabisa kwa sababu yeye kwa muda mfupi tu ambao amekaa hapa ameona nabaguliwa, ameona bora aondoke, sio muda mrefu.
Na Wasila, wakati tupo hapa kuna taarifa ambayo imeingia hivi sasa, unajua Manchester City kuhusiana na yule mchezaji yule Nunes ambaye anatoka, nafikiri anatoka Wolves. Wameshakubaliana hivi sasa, mambo yako vizuri. Nafikiri yule kijana ambaye ana umri wa miaka 25, Matheus Nunes kutoka Wolves.
Ndio.
Kwa hiyo
JKT Queens ukupata taarifa zao pia?
JKT Queens nafuatilia kwa karibu. Nilikuwa kwanza nataka niwape taarifa kuhusiana na Manchester City kufikia makubaliano mazuri na huyu Matheus Nunes kutokea Wolverhampton Wanderers. Mbweha hawa, mbwa, yani
Mbwa mwitu.
Mbwa mwitu hawa.
Mbwa mwitu. Na dili ni paundi milioni 47.3. Yaani hawa Manchester City mpaka wamtoe mtu damu. Kwa sababu huu ni kiungo.
Yaani hawachoki kabisa.
Si wana changamoto ya nani, Kevin De Bruyne ambaye atakosekana kwa muda mrefu. Nimeona amejaribu kufanya fix yake kwenye mchezo uliopita akapata ushindi wa goli 1-0. Walikwenda kumtumia kwenye eneo lile Philip Foden, lakini hajadeliver kwa asilimia kubwa kile ambacho kilitarajiwa. Kwa hiyo nadhani wanajaribu kufanya usajili ili kuweza kuziba hilo pengo la Kevin De Bruyne.
Farafa pamoja na Pizarro, hatuna la zaidi kwa hii hapa siku ya leo ndani ya Kapu la Michezo. Tumshukuru DJ Saleh akishirikiana vyema na Saada Janabi pamoja tumshukuru Faida kwa upande wa kameramani pamoja na bonge la jitu lenye miraba minne Said pamoja na Toto binti Mkombe. Ulikuwa nami Sports Lady jezi namba 9 mgongoni Wasila Nasor, lakini pia nilikuwa na Pizarro hapa swahiba wangu Ali bin Pizarro, bila kumsahau mchambuzi Farafa. Tukutane kesho panapo majaliwa insha Allah.